Bana, karibu. Leo tuko na Shilole, msanii lakini mjasiriamali ambaye amekuwa akifanya vizuri kwenye upande wa mapishi. Ameamua kupitia foundation yake ya Shishi Foundation kwa mara ya kwanza kuanza na activities ya kufuturisha watoto ikiwa ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwishoni tukiwa tunaelekea. Shilole, hongera kwa hili.
Asante Vido na waandishi wote wa habari ambao mmefika hapa. Naona media zangu pendwa zipo kweli, mimi na nyinyi damu damu milele.
Kabisa damu damu.
Safi kabisa.
Tuambie leo Shishi Foundation kwa nini imeamua kufanya hili jambo?
Shishi Foundation nadhani mwaka jana tulizindua, tulienda Amini Morogoro, tukaenda na wilaya gani ile nyingine, Miono, tulienda Chalinze pale.
Morogoro.
Lakini mwaka huu tukasema tuendelee tena kwa sababu Shishi Foundation ni foundation ambayo nimeianzisha kwa ajili ya kuweza kusaidia kina mama na watoto hasa kwenye jamii yetu kwa kuweza kuwainua kwa nyanja za juu kiuchumi na kila kitu. Yes.
Okay.
Okay.
Labda pengine hapa Shilole ni vituo vingapi vilivyopo kwa watoto ambao pia wamekusanyika leo kwa ajili ya Shishi Foundation Iftar Gala?
Hapa vituo tumekuwepo na vituo 10 kama ambavyo mmeona. Tuna vituo yani kuna vituo vimetoka Temeke, kuna vituo vimetoka Tegeta, kuna vituo vimetoka Kigamboni, kuna vituo vimetoka Magomeni, kuna vituo vimetoka Kijitonyama hapa, kuna vituo, yani tuna vituo ambavyo tumevichanganya, wengine wametoka Bunju. I mean Bunju ndo Tegeta, yes. Yani tuna vituo tumevichanganya vituo vingi kwa sababu tunahitaji, mimi nafikiria kwamba hao ndo walikuwa walengwa haswa kwenye jambo langu la kupata ifra ya kweli kabisa, kwa sababu watoto hawa wanahitaji kweli mahitaji ya muhimu. Jumla ni watoto 600. Kwa vituo vingine vina watoto 70, wengine watoto 120, vingine vina watoto 90, yani unachanganya, lakini jumla ni watoto 600.
Okay, sawa. Shilole, sio mara ya kwanza kufanya kitu kama hiki, kama ulivyosema muda sio mrefu. La mwaka jana tulienda Morogoro na safari hii tuko na watoto leo. Labda pengine Shilole kufanya hii mara kwa mara kwa watoto, na mara nyingi tunaona baadhi ya mastaa wengi wanafuturisha watu maarufu zaidi na watu wenye uwezo zaidi. Kuna historia gani nyuma juu ya Shilole kuhusiana na maisha, labda kwenye hali ngumu na vitu kama hivyo?
Mimi ni yatima mzee. Nimeshaishi kwenye maisha ya uyatima muda mrefu. Mimi mama yangu amefariki nikiwa na miaka 7. Kwa niliishi kwa kulelewa na watu, tukisema ndugu, na nimepita kwenye mikono ya watu. Kwa hiyo ninaijua adha ya kuishi bila wazazi. Unanielewa? Kwa hivyo mimi ni mmoja wa yatima ambao nimepitia mazingira magumu sana. Historia yangu inajieleza. Kwa hivyo kupitia Shishi Foundation nataka niendelee kusaidia wanawake wenzangu, watoto, ili labda kile kidogo ninachokifanya kitakuwa kinapunguza yale machungu niliyokuwa nayapitia zamani, japo siwezi kuyamaliza yote. Kwa lengo ni kusaidiana na kila mmoja apate furaha. Mwenyezi Mungu anasema pale unapoweza kumfurahisha mwenzio, basi mpe furaha ili naye apate furaha, ndio neema ziongezeke. Hivyo vituo vyote nimeenda kufanya research mimi mwenyewe, nikagundua hivi vituo kweli vinahitaji msaada. Nimeenda nimegundua kuna vituo havina TV kabisa, kwa hiyo kuna vituo hawajui hata Tanzania yani hawajui nini kinaendelea kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nimeweza kupata baadhi ya TV ambazo kwenye hivyo vituo watapelekewa. Kuna vituo ambavyo yani hawana nguo za, yani nguo sio zinazotosheleza, hawana mashuka, hawana yani na vitu vingi. Kwa hiyo kama unavyoona hapo tuna mahitaji maalum yapo. Tuna sukari, tuna michele, tuna unga, tuna sabuni, tuna mafuta, yani tuna vitu vingi ambavyo tunaenda kuwapelekea. Watakula futari, lakini watakuwa na vitu ambavyo watakula siku za mbeleni. Nia yangu mimi natamani mtu auone moyo wangu ambavyo mimi nafurahia nikiona watoto au watu wenye shida nikiwasaidia kwa nia moja ama nyingine. Sina uwezo huo sana, lakini kidogo nikamwache naye akawa na tabasamu. Yes.
Kwa kukazia hilo swali, iftari watu wanazilalamikia, zimekuwa nyingi, zimekuwa hazibebi lengo la iftari, imekuwa watu kama wanapitisha, watu wamekuwa kama wanapitisha futari kufanyikisha mambo yao.
Wewe unaionaje? Wewe unaionaje hii ya kwangu?
Ina mlengo wa kusaidia,
Basi tuishi humo.
si ndio?
Hii imekaa kibabe, yatima tupu nimeona.
Yes. Yatima mzee na yatima watoto.
Okay.
Mambo ni mazuri.
Ukiachilia mbali kufuturisha, hii ni foundation.
Yeah. Yeah.
Umesema mambo ya TV hapo. Misaada gani mingine ambayo Shilole kupitia foundation yake anaitoa kwenye hichi kipindi?
Kuna vitu vingine nitawaelezea, na uzuri ni kwamba mimi napenda sana Yani mimi ni muwazi, kwa tutaenda kwa tunaita yani macho kwa macho. Jamani, leo tunaenda sehemu fulani, hiki kituo tulienda kukuta hakuna kitu, leo tunapeleka hiki. Labda kuna wanafunzi sometime wanasoma mbali, tunawahamishia, tunataka kuwapeleka hata boarding wakasome, wale ambao wanaona kabisa mazingira wanaoishi ni mbali na kituo na wanasoma mbali. Kwa hiyo tunafanya mpango kupitia Shishi Foundation, watoto wanapelekwa boarding kusoma. Si umenielewa?
Kwa utasomesha.
Nitasomesha watoto, nitasaidia watoto. Yaani lengo langu mimi hata nikiondoka kesho kwenye hii dunia, basi alama iwepo kwamba Shishi binti wa Igunga alipitia maisha ya magumu, lakini naye akanyenyua wengine. Kwa hiyo alama itabaki.
Hauna mpango wowote labda pengine kufungua kituo cha watoto yatima?
Mimi nimeambia hata watoto wangu, nadhiri nimeiweka panapo uhai inshallah. Mungu akiniweka hai, nikifika miaka 50 na kuendelea, basi mimi naacha kila kitu na kuwa na kituo changu yatima, hata huko Mbweni mbali huko nikojenga Bagamoyo, nikae tu na watoto nisikie raha tu. Yani ndio yani naomba sana kwa Mwenyezi Mungu inshallah.